Yenye huwezi pata
Mara ya kwanza
Wacha blame.
Mwiti
nakumbuka vizuri siku ya
Don't blame it on her.
Mwiti tulia.
kwanza yeye kunipiga, tulikuwa tumetoka Naivas.
Wacha nimuombe msamaha.
Aha.
Wacha nimuombe msamaha.
Nikamwambia juu ni karibu na home, tutembee tu mguu, tusishinde tukipanda bike.
Ah.
Si mimi nikatangulia, vile nilitangulia ndo alipinduka akakuja akanivuta na nyuma akanipiga slap, miwani zikavunjika zikaanguka huko kwa barabara. So sikuwa najua kama ni yeye ako hivyo, as in yeye haezi acha kupiga mtu.
No.
Mara ya pili ni yenye tulipatananga na Steve Nice Viva Kilimani. To the previous day anajua kenye alikuwa amefanya kwangu na mwanamke.
Mm. Kai.
Kumuuliza akanipiga, ndo Steve akakuja tukapatana na yeye.
Wait, Kate, alikuwa anafanya munyatu.
Akamwambia
Alidinya mwanamke mwingine kwako.
Wait, Kate. Kate, wait, Kolo, Kolo, Kate.
asisemi, siongei sana. Steve anajua, huyu Steve Nice anajua kila kitu, anajua.
Alikuwa anafanya munyandusi kwa nyumba yako.
Endelea tu.
Akanipiga bado. Steve akaniita huko tukaongea, akasema amebadilika, hatawahi rudia tena.
Kate. Ah. Akifanya munyandusi kwa nyumba yako.
Nyamaza mali safi, utashinda ukirudia ni kama ni kitu mzuri.
Haya. Haya. Aha.
Mara ingine nikamuuliza kuhusu msichana mwingine hapo, akanipiga akanigonganisha na ukuta.
Guy.
Hai.
Ingine tukatoka tukaenda kwa birthday ya beshte yangu, nikamwambia nimelewa, tuende home. Tukifika kwa vile nilishuka nikatoka kwa gari mbele yake, that time alikuwa na gari yao jamaa mwingine anaitwa Bontwin. Akanivurutanisha, akanipiganga kofi ni kama nimelewa, nimevaa heels, nikaanguka chini. Akaniamsha, akararua nguo yangu kutoka nyuma, nikabaki ni kama ni leso. Nikakujanga akaniambia ati ajui ni nini, sijui nini, nikampea tu chance. Siku ingine nikiwa kwa club hiyo siku alikuwa anapigana na watu. Hata nimeona rafiki yangu mwingine hapa anaitwa Koki akiwa hapa.
Mm.
Hiyo siku alikuwa anapigana na watu, akitolewa nje na bouncer, nikaenda nikaambia bouncer wamrudishe tu ndani, ya watu ndo wamemchokoza. Si vile alirudi akaanza tena kupigana.
Mm.
Vile nilisimama akaniambia keti chini. Akanisukumanisha nikakaa chini. Juu nilikuwa na ile uoga ya kupigwa.
Mm.
Nikasema acha nitoroke niendange home badala anipigie hapa. Vile nilitoroka nikampata kama ametokea side ya mbele, ndo akaniumanga hapo kwa mashavu, meno zikajichora hivi. Nikitoka damu watu wakanishika. Nikaosha damu, akaenda vile tulienda na marafiki zangu, marafiki zangu akamwambia atoke kwa hiyo nyumba, akanifungia kwa hiyo nyumba ndani na akafungia marafiki zangu nje. Akanipiga akachoka.
So first,
Siku ingine kama
Ah, mali safi
for all these people,
Huyu mwanaume.
nyamaza kwa nyamaza kwanza ongea.
Safi, shut up, mali safi, shut up.
aya, nimenyamaza.
Kate ongea.
siku ingine akaamkanga alikuwa anakunywa, akiwa live nikamwambia aache kutusiana. Vile alikuwa anatusiana juu mi most of the times hata akitusiana live mi sikuangi hapo, naendanga kukaa bedroom.
Mhm. Mm.
Nikamwambia acha kutusiana. Kidogo kidogo alikuwa anatusiana I think na Menace. Alikuwa anatusingi Recho hiyo siku kwa live ya Menace, nikamwambia siwachane na Recho. Akaanza kuniambia eti unatetea Menace sijui juu mlijuananga na yeye kitambo, anashinanga kusema hivyo, ati ulikuwa unaenda kwa live yake. Akaanza tena vita. Akanipiga, akinipiga na napiga magoti namwambia nisamee, nisamee. Nikimwambia nisamee ndio anaendelea kunipiga.
Okay.
Tukakaa siku ingine bado after hiyo story ya nini ya kupatana na Steve Nice, sasa hiyo ya vile nilimwambia aache kutusi wanawake, wewe ndo wanaendanga live wanakuanga huko TikTok wakitusi mamangu. Nikamwambia sasa unatusi aje mtu mwenye ujui? Ndo akanipiga ngumi nikiwa nimeshika steering, meno yangu hata imesonga moja.
Ai.
Vile alinipiga kama nikasimamisha gari nikamwambia fanya hivi, badala ya maneno mingi kuja uendeshe gari. Akasema siendeshi. Ndo akanishika akaninyonga. Rafiki yangu alikuwa amekaa kwa kiti ya nyuma. Vile nilipiga nduru kama ameninyonga, nikamuuma hivi mkono aniachilie akininyonga juu alilock mlango. Rafiki yangu ndo akatokea side ya nyuma, watu wengine wakakuja wakatusaidia. Vile alitusaidia mimi nikamwambia sitaendelea na hiyo road trip tena, turudini home. Nika drive tena kutoka huko Emali mpaka home. Vile nilifika home, hata akasema anataka kubaki, alikuwa amekaa kwa hiyo, akaamka juu alikuwa amelala. Vile aliamka akaambia rafiki yangu aendange kwa nyumba anataka kuniongelesha. Mimi nikamwambia mimi hata sina shida, twende kwa nyumba. Akasema hatuendi.
Vile nilijaribu kusonga hivi akanishika ndo akaanza kunipiga tena. Rafiki yangu akikuja kunisaidia akaanza kupiga rafiki yangu tena. Watu wa ploti, jamaa mwingine ndo alikuja akanisaidia nikaenda kwa nyumba.
Guys, this is not even funny. I swear when wanacheka comment section hata si funny anymore.
Wacha Wacha malize tu
I swear.
So hawezi kuwa anasema huyu sijui amecram yote.
Sasa
He, Janet nani Kate endelea.
Tukatoka Nakuru. Nilikuwa tunaendesha gari kwa barabara, nikaona juu yeye akiendesha gari nilikuwa naona vile anaendesha, namwambia wacha nifanye nini niendeshe. Tukiwa kwa barabara, mi sijui ni nini namuingianga. Akaanza kuniambia, nikamwambia fanya hivi, nasikia nimechoka. Sijui alikuwa anabishana nini, nikasema badala mi sitaki kubishana na yeye na sitaki anipige. Juu alikuwa amelala na akaamka all of a sudden. Akasema eti na drive mbio. Nikamwambia na drive mbio aje na ulikuwa umelala, nimekuwatoa huko kote Nakuru, sasa ndio umeona na drive mbio na umeamka saa hii. Akaniambia unaongelesha nani hivyo? Akaanza tena kunipiga.
Na una drive.
Avile aliniambia vile aliniita motherfucker, mi nikamwambia motherfucker pia. Akaanza kuniambia na sasa hapo ndo akaanza tena kunipiga kabisa. Anaenda kupigana na Kawira tumpeleke. Nikamwambia mi siendi kupiga Kawira. Siwezi enda na wewe ukapigane. Akaniambia tutaenda. Naona mi nikaamka tu polepole juu nilikuwa nimejifunga leso nikiwa kwa beshte yangu. Nikamwambia beshte yangu uangalie side nyingine juu ni bed sitter, nifanye nini ni dress up. Ndo akanianzia tena na makofi, unanificha nini kenye unashinda ukificha, sijui nini unanibeba aje. Akaanza kunipiga, akanipiga.
Ai.
Beshte yangu vile aliingililia pia akaanza kupiga beshte yangu, akagwarwa hapa kwa matiti. Akafunga nyumba huyu beshte yangu akaanza kutupigia hapo. Sasa hiyo siku hapo kienda kufika huko kwa barabara kuna kuanga na lori. Lori zikipita vile zinakuanga mingi, Tamid ilikuwa nyuma na kuna lori ilikuwa ina approach. Sasa ikuwa na space ya kuingia. Nikasonga hivi kidogo kwa pavement, at least isonge hiyo lori zisigongane. Akaamka akaniambia unafanya nini? Mbona unapeleka side gari hiyo side nyingine? Nikamwambia nilikuwa naondokea hiyo gari ilikuwa nyuma. Nilikuwa naisongea iingie. Akanipiga ngumi nikiwa nimeshika steering, meno yangu hata imesonga moja.
Ai.
Vile alinipiga kama nikasimamisha gari nikamwambia fanya hivi, badala ya maneno mingi kuja uendeshe gari. Akasema siendeshi. Ndo akanishika akaninyonga. Rafiki yangu alikuwa amekaa kwa kiti ya nyuma. Vile nilipiga nduru kama ameninyonga, nikamuuma hivi mkono aniachilie akininyonga juu alilock mlango. Rafiki yangu ndo akatokea side ya nyuma, watu wengine wakakuja wakatusaidia. Vile alitusaidia mi nikamwambia sitaendelea na hiyo road trip tena, turudini home. Nikadrive tena kutoka huko Emali mpaka home. Vile nilifika home, hata akasema anataka kubaki, alikuwa amekaa kwa hiyo, akaamka juu alikuwa amelala. Vile aliamka akaambia rafiki yangu aendange kwa nyumba, anataka kuniongelesha. Mi nikamwambia mi hata sina shida, twende kwa nyumba. Akasema hatuendi. Vile nilijaribu kusonga hivi akanishika ndo akaanza kunipiga tena. Rafiki yangu akikuja kunisaidia akaanza kupiga rafiki yangu tena. Watu wa ploti, jamaa mwingine ndo alikuja akanisaidia nikaenda kwa nyumba.
Guys, this is not even funny.
Juji.
I swear when wanacheka comment section hata si funny anymore.
Wacha Wacha malize tu consume.
I swear.
So hawezi kuwa anasema huyu sijui amecram yote.
Sasa
He, Janet nani Kate endelea.
Tukatoka Nakuru. Nilikuwa tunaendesha gari kwa barabara, nikaona juu yeye akiendesha gari nilikuwa naona vile anaendesha, namwambia wacha nifanye nini niendeshe. Tukiwa kwa barabara, mi sijui ni nini namuingianga. Akaanza kuniambia, nikamwambia fanya hivi, nasikia nimechoka. Sijui alikuwa anabishana nini, nikasema badala mi sitaki kubishana na yeye na sitaki anipige. Juu alikuwa amelala na akaamka all of a sudden. Akasema eti na drive mbio. Nikamwambia na drive mbio aje na ulikuwa umelala, nimekuwatoa huko kote Nakuru, sasa ndio umeona na drive mbio na umeamka saa hii. Akaniambia unaongelesha nani hivyo? Akaanza tena kunipiga.
Na una drive.
Avile aliniambia vile aliniita motherfucker, mi nikamwambia motherfucker pia. Akaanza kuniambia na sasa hapo ndo akaanza tena kunipiga kabisa. Sasa vile tulitokanga huko, vile tulitoka vizuri tukakuja kufika kwa ploti. Sijui ni nini ilimuingia, juu simu yangu nilikuwa nimeacha kwa gari. Mi nikapanda tulienda Sironka hiyo siku 2 weeks ago. Vile tulienda Sironka tukaenda vizuri, tukarudi vizuri.
Kwanza alikuwa tukifika Kitengela anataka kuovertake na gari zimejaa kwa barabara. Namwambia siuendeshe gari vizuri, siuendeshe gari vizuri, hataki kunisikia. Akaniambia eti namkosea heshima, nikamwambia pole mingi, nikamwambia pole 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 pole, nikiapologize. Nikamwambia nisimamishe, nataka kukojoa. Vile nilishuka hivi simu, yeye akaacha gari iko neutral inaendelea kusonga. Nikishuka hivi simu ikaanguka, ikakanyagwa na gari. Tukarudi, nikamwambia ulikuwa unasema hujalewa, unaona venye unafanya, simamisha gari inaendelea kuenda. Ndo akasimamisha. Mi nika apologizia, tukarudi. Tukitoka sijui kama tulikuwa tumetoka pipeline. Vile tulifika kwa nyumba, tumefika hivi kwa parking, mi sikuwa nataka maneno mingi juu tulikuwa tumetoka kuonana na Fitness. Sijui kama namjua hiyo siku. Akakunywa, tukakunywa vizuri, tukatoka, nikamwambia turudi home. Akaniambia tuendee rafiki yangu. Nikamwambia vile tulifika kuendea rafiki yangu, akaniuliza swali sitaisema. Vile nilimjibu akadrive sasa tukienda home. Juu alifeel offended juu nilimkumbusha kitu yenye alifanyanga na beshte yangu. Vile tulifika, mi nikashuka kwa gari, nikaacha simu, hata sikushuka hata na nini, na handbag. Nikaeka hapo, nikakimbia nikaenda kwa washroom. Yeye akakuja akafunguanisha choo akaniambia ukimaliza kenye unafanya ingie ulale. Mi nikatoka vizuri juu sikuwa nataka kubishana naye. Nikaambia rafiki yangu niangalie haki leo nisipigwe. Nikamwamsha juu alikuwa amelala yeye.
Nikamwambia this is wrong. Unaona hapo juu? Akaniambia this is what have been going through, have given him 1,000 chances. So ameniambia I've given him 1,000 chances. Nikamwambia I'm shocked, I did not expect this. Akaniambia I will not wait till I die ndio ikue I have someone. Alright? Akaniambia it is even more than this. I always smile and pretend that everything is okay cause who will I share with me Kenya napitia. Nikamwambia I'm very sorry yake. Akaniambia thanks bro. Tukaongea na simu alafu nikamwambia nikiongea na yeye what do you think? I thought it's something else. Juu mimi I thought Peter ni kitu ingine inamsumbua. Nikamwambia what do you think? Sawa. Akaniambia mimi aki hapana, mamangu ameishi kushindanga akikuja kila time mpaka akachoka. He does not listen and pretend amesikia na hata wiki haitaisha kushinda akinithreaten. Yaani mimi nimechoka, nitakuja kuanguka nikufe juu ya clots kwa mwili. Sasa sikiza, mamake mpaka anajua, mama zao zote wawili wanajua, alafu mimi unakuja kuniambia hapa mbona sikuingililia? Si mamake anajua? Mbona yeye alikuwa anapigwa na anakaa? Nikamuuliza, why is he violent? For heaven's sake. Usiniuliza mambo ya date, angalia date kwenye zimeanzia wewe. Unafikiria I'm lying? That is last, ngojea wachana last scene. Nikinini utaona hapo chini.
Teremka Teremka today.
Sikiza, sikiza, sikiza. Nikamuuliza what, akaniambia yes, and from that day I have never questioned him, hata akifanya nini I become nonchalant. Sawa? Yes, haya, akaniambia maybe he was raised that way. Nilimuuliza why is he violent? Akaniambia maybe he was raised that way. Haya, angalia date kidogo tu. Angalia date 12 June 2025. Do your mathematics. Nikamwambia I will talk to him. I'm very sorry. Nikapigia Peter Kioi. Alright? Sikiza before I continue. Nikapigia Peter Kioi. Nikaambia Peter Kioi, sikiza. Kate amenipigia and something is not going well. What is happening? Are you having any issue with Kate? Sasa nilijifanya sijui. Peter akaniambia I'm not having any issue with Kate. Nikamwambia hapana. Kate amenipigia simu na tumeongea na yeye na ameniambia umekuwa ukimuoffend. I'm talking about last week. So msianze kunipea mambo ya months. I have not been here for months. I don't stay with them.
Focus, focus, focus.
The only reason alini reach out kwa sababu aliona ataniambia mimi. Are we together? Na ndio maana umesikia Kate akisema hapo amemforgive thousand times. Na mpaka mama yake anajua na kila kitu anajua. So Nikapigia Peter Kioi na nikapigia Kate. We talked about that thing, eh? Akaniambia hiyo story yenye Omote aliletanga TikTok ya mimi huwa nachapwa, it was true. Hiyo picha alionyeshana nilikuwa nachapiwa kwa gari ya Steve Nice. Sawa? You get that? So nani ameniambia hivyo? Kate ni ameniambia kwamba hata venye huu kijana anaitwa Omote alikuja kusema Kate anapigangwa, ilikuwa ya ukweli. Na hiyo story, sikiza, na hiyo story Kate alipigiwa kwa gari ya Steve Nice. Sasa niulize kama
Yeah, Steve Nice confirm. Steve Nice aliconfirm.
Katai confirm, hata sitaki kujua kama aliconfirm haja confirm. My question is, kama waliona akipigwa na walikuwa hapo, mbona hawakumuulizia? Mimi I have never experienced him akipigwa, nimetumiwa, niko nazo. And ask me why did I not
And Kioi, when Kioi is saying sorry, he should be reminded. Kioi, yesterday tulikuaga tunakucall out. You took your phone, ukatext mama yake tukimwambia ukikufa aende atakuja kuona maiti.
Sikiza, sikiza.
So until yesterday bado unatishia mama mpaka mama ya Kate akuje aone maiti yako. Na ujaoa huyu msichana.
Hiyo ni kumtishia.
Surely. Na ujaoa huyu msichana. So hata akisema he is sorry, yesterday we were calling him out and he has the guts of calling Mama Kate kumwambia akikufa atakuja kuona maiti yake. This Kioi calls women, German women and American women, akiwaambia anataka kujiua.
Hata mama Ke, hata mama Ke,
Kwa nini upigiagi akina Shisha useme unataka kujiua? Sisi ndiyo makomite member.
hata mama Ke, sikiza.
Wacha kupigia wamama ya Amerika ati I want to talk to you, I'm going through depression.
Mimi sikiza.
Wamama wa Amerika hapana cancerous. You just want to con them. That is what you've been doing.
No problem.
Hakuna mambo ingine, tuambie sisi unataka kujiua.
I really
Ukituambia at least tutajua venye tutapaga matanga. But don't con women hapa America and then unawashukua unawatandika magumi alafu unawafanyia sijui nini and you don't want us to call you out.
sikiza.
We will call you out. You apologize ile ya TikTok ya kujifanya. We will call you out until it sinks in your head that Kioi, what you have been doing to somebody's girl is wrong. It cannot be accepted. It is not acceptable. And ladies, you should know hakuna gatekeepers wa TikTok. You should not attach yourself to somebody because he posts you, because sijui anafanyaga nini atakufuata, sijui atatuma uomoke. Stop that nonsense. Love yourself.
I said
Githaiga, Githaiga,
Love yourself.
I said you guys you guys you guys yeah, yeah.
Githaiga, Githaiga. Let me tell you. Let me tell you. Okay, please, one second. Ebu mute kidogo. Like, ebu mute the volume. I'm say one thing. We are not perfect in our lives. We are not in any way in heaven anaweza to crucify atuambie what I did wrong because we are sinners. Right now you judging Kioi, you are a sinner. But Kioi, what you did, you are a sinner. We are all sinners, but I condemn you with what the fuck you did, Kioi. Wacha nikwambie, hatuwezi kaa hapa hivi tuseme ati what Kioi did, because you know what? The reason why we know what Kioi did, and I'm gonna say this, I'm not protecting him. Lakini the reason we know what he did is because it was in on TikTok. Wewe jifikirie mwenyewe, unaandika hapa na ujinga yako. You have done worse shit. The reason people don't know about it, wewe wacha niwaambie nyinyi mko hapa hivi mnamuaddress. The reason the people don't know about it is because of not TikTok, but you have done worse. The only thing we can say is say this, advise him in a diff. Don't judge him. You are not God. Kioi, fuck you for doing what you did. You need to be a better man. If you want to fight somebody, me, so don't do that. At your story, manipulation. Fuck that shit, bro.
Paula, can I say something? Let me tell you.
You know, Steve Nash should be Steve Nash.
No, no, no. Can I say something? Let me say something. Please allow other people to speak like me. Wewe Steve Nice, wachana na hiyo ujinga unakuja kuambia ati Githaiga is judging Peter. That's not judging. That's not judging. Hapo watu wanasema ukweli. Mimi I'm here to say this because I want to drop. Nataka kusema hivi. Mke hapa, you're just waiting. Unapigwa na mtu, unapigwa alafu unarudi tena unamrudia. Peter is a narcissist. Peter is a wife beater. Peter is a